Hizo kuongeza huko sifuri, kuna namna kunaongeza thamani kwamba ukionekana uko na magari ya milioni 200, 300, majumba ya milioni 500, 600, yacht, private jet. Tunaona siku hizi wasanii wengi wamekuwa na ndege za kukodi hizi, wanasema inaongeza thamani kwenye biashara.
Za kwao. Zinakuwa ni za kukodi au za kwao?
Wewe unasemaje kwenye hili?
Zinakuwa za kukodi au za kwao?
Za kukodi? Hakuna msanii mwenye ndege Tanzania, labda kama amenunua leo, na taarifa hii bado sijaipata.
Wow. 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 Sasa sisi kule kijijini tunajua za kwao.
Kimanzi chana.
Sisi kule tunajua za kwao na tunaogopa sana kufika hizo level.
Unaogopa sana kufika level za kumiliki ndege,
Yaani za kushindana na watu wenye ndege.
za kushindana na watu wenye ndege.
Sisemi hivyo kiubaya. Niseme tu kwamba kila mtu ana target yake kwenye maisha.
Mm.
Na kila mtu ana unajua mbinu za vita. Kila mtu ana mbinu zake. Na kila mbinu inatumika kulingana na hatua unaofikia. Unajua kuna mbinu ya mbio hiyo, lakini kuna wakati umeng'ang'ana umeng'ang'ana, lakini ukaona hii haiwezekani. Hapa nikimbie. Hiyo ni hatua. Hiyo ni mbinu, lakini ni mbinu ya mwisho baada ya kujaribu. Hata hiyo kuwa na mayachi, kuwa na kukodi ndege, kufanyaje, ni vitu ambavyo vinatakiwa viende sawa sawa na wakati. Yani viende sawa sawa na wakati. Sio vitu vya kuforce wala sio vitu vya kusema eti nitafanya. Yeah, uwaga vinatokea. Yeah. Mimi nishawahi kubadili ndege kama daladala.
Mm.
Unashuka Precision Air, unapanda Ethiopian, unapanda Qatar, unapanda hii. Lakini huwezi ukasema kwamba that is, yani ndo maisha ya kawaida au ndo kitu ambacho mimi sasa ndo nimefika huku jamani.
Mm.
Hapana. Ni mission unayopiga inakupelekea unafanya hivyo. Yeah.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.